Mke wa Mwijaku amejitokeza mtandaoni na kumtetea ama kumkingia kifua mumewe, na hii ni baada ya mambo mengi ambayo yanaendelea huko mtandaoni kuhusiana na Mwijaku amtoe mkewe kama vile ambavyo aliweka ahadi kwamba Simba ikifungwa na Yanga basi mkewe atachukuliwa na Ally Kamwe. Mke wa Mwijaku ambaye watu wengi wamemshutumu kama mume wake amemdharaulisha, lakini pia licha kumdharaulisha amemvunjia heshima kwa watu na vitu vya namna hiyo, imemfanya yeye kuja mtandaoni na kusema wanawake tuheshimiwe, nampenda sana mume wangu, hiyo ni sehemu ya kazi zake, hakumaanisha. Hii ni kauli ambayo ameitoa mke wa Mwijaku muda mfupi tu kuhusu mume wake, akidai ya kwamba wanawake waheshimiwe na ikiwezekana watu wasimnani sana mumewe, kwani hakumaanisha na yuko kwenye kazi yake. Una mtazamo gani? Dropisha komenti yako hapo chini kuhusiana na hii kauli ya mke wa Mwijaku dhidi ya mumewe.
Vipi?
Eh?
Vipi?
Hivi kwanza ahadi yangu uliona?
Kwa nini inanihusu mimi?
Inamhusu nani?
Aka. Huyo mke mdogo ndo kashaondoka, sio mimi.
Kwa mke mwenzio kaondoka.
Mke mdogo ndo kaondoka, sio mimi. Mimi yao kwenye makubaliano siko kabisa.
Lakini dakika 90 bado.
Bado muda. Anaweza akapona. Anaweza akanusurika.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo yani kwa umedhamiria mke mdogo aondoke.
Mimi nahusika na mambo hayo. Utakuwa ulikubaliana naye yeye kumtoa.
Yeye nilimuuliza niweke ahadi akasema eka.
Basi ndio yeye aondoke. Mimi aka.